Ikiwa ni wiki moja tu imepita baada ya kutokea kwa ajali iliyosababisha magari matatu na kusababisha vifo kwa watu 20 wilayani Kahama mkoani Shinyanga, jeshi la polisi mkoani humu limeanzisha mpango maalum wa kuwapatia mafunzo wamiliki wa trekta, mikokoteni, bajaji na pikipiki zaidi ya 500 ili kudhibiti ajali zisizokuwa za lazima. Debora Lukololo ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoani humu, anaelezea dhima ya mafunzo hayo yanayokwenda sambamba na zoezi la uwekaji wa viakisi mwanga.
Vyombo vyetu vyote leo tutavibandika stika, wote tutabandika viakisi mwanga vyote. Mwisho wa siku Segese itakuwa inang'aa, hakuna giza inaweza kuwaumiza. Tuhakikishe kwamba watu wote tunatembea salama. Mwendo kasi unaua.
Awali akitoa elimu juu ya viakisi mwanga, mkuu wa operesheni na mafunzo kitengo cha usalama barabarani mkoani humo, mkaguzi msaidizi wa polisi Emmanuel Palanjo amewataka kutii sheria, huku baadhi ya madereva wakikiri kutokuwa na elimu hiyo.
Wengi wanatoa hizi nani side mirror. Wengine wameanza wahuni wale wa Arusha kule walianza wa Mererani, muhuni mvuta bangi, lakini unakuta kitu kinakuja ndani ya jamii kama wimbi la baharini. Hakikisha vyombo vyetu viko vizuri, isiwe side mirror, isiwe nini. Saa 12 za jioni ndio mwisho wa mkokoteni wa kuvutwa na wanyama pamoja na ule mkokoteni wa kusukumwa na binadamu.
Nawashukuru sana maafande kwa kuja kutuelimisha na hili na vile vile kuwaelimisha mabosi wetu na wao waelewe kwamba kitu hiki ni cha muhimu.
Mikokoteni ambao haina alama yoyote pale, kwa kweli ni shida tupu kabisa.
Kwa upande wake, Mibako Mabubu, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kahama, amesema elimu hiyo itasaidia madereva kubadilika.
Wamekuja wametupa semina na maelekezo mbalimbali. Sasa sisi mi afisa nawashukuru sana, maana mmetupunguzia mzigo. Ni kusema tu hivi, wewe kwenye semina ukusikiliza.
Kutoka mkoani Shinyanga, John Deki, Wasafi News.